Karibu ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junrey. Na siku ya jana katika ofisi za Mpenja TV kule Tabata Magengeni tuliweza kupata ugeni wa shabiki wa Yanga Sports Club Zainab Shabbir, ambaye yeye alisema kwamba katika maisha yake ya michezo alikuwa na ndoto mbili. Ndoto yake ya kwanza ni kumuona rais wa Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia ndoto yake ya pili ni kumuona senior commentator wa Azam Media Limited Baraka Alson Mpenja, na aliweza kufanikiwa kuonana naye na kupitia Mpenja TV akaomba salamu ziweze kumfikia Engineer Hersi Said, rais wa Yanga Sports Club, aweze kuzungumza naye kwa sababu ni ndoto yake kubwa na alikuwa na mambo kadhaa ya kuweza kuzungumza naye. Na leo kupitia Mpenja TV tunakuletea exclusive interview na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, lakini pia Zainab Shabbir wameweza kukutana. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ndoto yake inakwenda kutimia. Zainab, kwema?
Kwema.
Una pressure?
Sina.
Uko sawa sawa?
Fresh.
Umekutana na rais sasa.
Ndoto yangu imetimia sasa kwenye mpira. Sina ndoto zaidi ya mpira. Tuseme kukutana na yeye imekamilika. Mpira kubwa ile duara imekamilika. Ndio.
Umejisikiaje baada ya kumuona Engineer Hersi?
Furaha nilikuwa nayo moyoni siwezi kusema au siwezi kuweka mezani pia furaha ile nilikuwa nayo. Lakini furaha yangu kubwa kubwa sana kumuona Mheshimiwa the Engineer Hersi. Siwezi nikasema Engineer Hersi tu, the Engineer Hersi. The unaweka kwenye neno ya mtu yule top level. Ndio yeye.
Kwa ni yuko top.
He's the top.
Sawa, Engineer Hersi Said, nimefurahi leo tumeweza kukutana hapa, tunaketi pamoja. Asalamu alaikum.
Alaikum salam mzungu. Mambo?
Safi, niko vizuri. Nimefurahi tumekutana.
Karibu sana. Karibu na nikukaribishe pia nimkaribishe Zainab. Jana na mimi nilipita kwenye social media yenu nikaona, lakini pia Baraka Mpenja alinipigia tukazungumza, akaniambia bana, kuna mshabiki wa klabu ya Young Africans anatamani sana kukuona na itakuwa furaha yake kukuona. Nikasema kama kweli unaweza ukawa ni sehemu ya kumpa mtu furaha, basi usichukue muda. Kwa hiyo jana ile tukazungumza, nikamwambia basi tufanye utaratibu, kesho nitenge muda ili niweze kuonana na Zainab apate furaha yake ya kuniona kama binadamu ambaye anatamani kumuona mtu na huyo mtu ana exist, kwa nini sio hivyo? Kwa hiyo nikawasiliana Baraka Mpenja, tukakubaliana na leo tumekutana, tumepata dakika kadhaa za kuzungumza pia na Zainab na kumfahamu. Ni mshabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia ni mshabiki ambaye hakosi mechi zetu. Hiyo ndo taarifa ambayo nilikuwa sina, ameniambia mechi zote anakuja, lakini pia mechi za kimataifa ambazo timu inasafiri kutokana na majukumu ya kifamilia anabaki nyumbani, lakini anakuja. Unakumbuka mwaka jana mashindano yetu ya CAF Confederation yalikuwa tunaonyesha live pale Jangwani, alikuwa anakuja pia Jangwani kuja kutazama mechi. Kwa hiyo unaweza kuona ni mshabiki wetu kwa kiasi gani, na nimejifunza mengi kutoka kwake. Anaipenda klabu yetu, lakini pia ana mapenzi na uongozi wa klabu ya Young Africans kwa kazi nzuri ambayo tunaifanya wote kwa pamoja, na kwa kweli tunamkaribisha. Nitakuwa na zawadi mbili kwake. Zawadi ya kwanza ni ya jezi, nitamkabidhi jezi ya Young Africans, lakini pia ya pili nimemofa ticket za msimu mzima za klabu ya Yanga. Atakuwa anakuja kuchukua hapa ticket za msimu mzima za Yanga kwenye kila mechi ambayo tutakuwa tunashiriki, iwe mechi ya ligi, mechi ya FA, mechi ya kimataifa, zote atapata ticket hapa, na itakuwa ni zawadi yangu kwake ili kuendeleza furaha yake ya kuhudhuria mechi za Yanga. Asante.
Kwa msimu huu wa 2023 2024.
Yeah, kwa msimu huu wa 23 24 wote mechi zote atapata ticket za kuhudhuria mechi za Young Africans. Yeah.
Hongera sana Engineer Hersi Said, unafanya kazi nzuri sana. Haya ndo matunda. Ukiona shabiki anatoka sehemu anakuja anasema kwamba ndoto yangu siku moja nionane na rais wa Yanga, kuna kitu ambacho amekiona kwako. Lakini hii inakuwa ni faraja kiasi gani unapoona kwamba washabiki kutoka maeneo mbalimbali wanakuwa wanakubali kazi yako na kutamani kukuona?
Kwa kweli ni heshima kubwa kwangu, lakini heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans ambayo kiukweli imepita katika wakati mgumu, na sisi wakati tunakuja pamoja na kampuni ya GSM na specific Mr. Ghalib amekuwa na jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba furaha ya wanayanga inarudi. Tumeweka jitihada kubwa na safari yetu imeshaanza kulipa matunda. Tumeanza kuona mafanikio season mbili zilizopita, kuchukua ubingwa back to back, lakini pia makombe matatu kila msimu, na msimu wa mwaka huu pia tumerudisha furaha kwenye mashindano ya Champions League baada ya mwaka jana kufika finali ya Confederation. Mwaka huu pia tumeingia kwenye makundi. Kwa hiyo unaiona ile furaha ya wanayanga ambao walikosa katika kipindi kirefu imeanza kurudi. Na hiyo furaha saa nyingine inakuwa attach na watu. Inaweza kuwa pia furaha kwa ajili ya timu, lakini pia mshabiki mwanachama akaona pia ukiachilia mbali furaha anayopata kwenye club, lakini kuna mtu pia ameweka jitihada kubwa sana kwenye kufikisha malengo. Kwa hiyo mimi personally na shukuru inapotokea appreciation kama hizi kutoka kwa mashabiki, kuona kwamba fulani ameweza kuwa na mchango mkubwa. Personally sijioni kama nina mchango mkubwa. Mimi ukiniuliza mtu ambaye amefanya jitihada hizi kubwa ni Mr. Ghalib Said Mohamed, ameweka fedha zake na mpaka leo klabu ya Yanga imefika hapa. Lakini kwa mshabiki pia atamuona GSM upande mmoja, lakini anaweza kuona pia labda kuna effort kutoka kwangu, lakini Vice President wangu Arafat, wajumbe wa kamati ya utendaji, technical staff, wachezaji wote kwa pamoja hawa ndio wanaotupa hizi furaha. Kwa hiyo tunafarijika tukiona pia mashabiki wetu wanakuwa na ile appreciation kwa viongozi, kwa wadhamini wetu, kwa technical staff. Ni jambo jema na linatupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi zaidi.
Nataka kumwambia kazi anayoifanya, anavyojitolea kwa ajili ya Yanga, klabu nzima, kwa ajili ya wachezaji, kwa ajili ya washabiki, na hiyo kazi itamfikisha mbali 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 ya alivyotabiria yeye kwenye maishani kwake. Na namwombea zaidi ya mafanikio yeye na familia yake kwa ujumla, waende wafike mbali sana. Kitu kikubwa nilichokipata mimi hapo, kwanza tiketi ya msimu nzima ni kitu kikubwa. Ukipiga hesabu 30,000, 20,000, 30,000, it's a lot of money for me. This is a very big gift from a president, not from a second person or third person. Sio kwa mtu wa pili, mtu wa tatu, kwa mtu mwenyewe ni nguzo wa Yanga anakupa hiyo, ni heshima kubwa sana, kubwa sana kwangu mimi, kwamba tiketi ya msimu nzima. I'm proud that niko proud kwamba mimi ni mshabiki mkubwa ya Yanga.
Hutokosa mechi kwa msimu mzima huu, lakini pia kuna jezi mpya ya Yanga Sports Club utapatiwa hapa, tumeambiwa na rais.
Yes. Lazima kama angesahau pia ningesema engineer, jezi yangu sijaipata.
Sawa, tumeambiwa jezi yako iko hapa, lakini pia hii inakuwa kwa namna ambavyo umekutana na kiongozi wa juu kabisa wa Yanga ambaye ilikuwa ni ndoto yako kukutana naye, na leo umeweza kuzungumza naye hapo. Amekwambia atakupatia ofa ya ticket msimu mzima kwa mechi zote, mechi za ndani lakini pia hata mechi za kimataifa. Na umezungumza hapo kwa upande wako, lakini nataka kusikia kwa namna ambavyo umeipokea hii, lakini pia neno lako kwake ni lipi?
Namwombea kitu kikubwa. You may live a very long life and a happy life. Uwe na maisha marefu marefu na yenye amani na furaha. Na kazi ninapofanya mimi binafsi, nafanya kazi kwenye kampuni ya Shirinaji Truck Parts, iko mtaa Livingstone na Kipande. Tunauza bidhaa za Scania, za truck na trailers, original parts. Yule mama bosi wangu mwenyewe anaitwa Madam Nisha, amenipa ruksa nije paka hapo. Nataka nimshukuru yeye pia kwamba asante sana kunipa ile muda nifike hapo. Lakini najua ni furaha nilikuwa nayo kumuona mheshimiwa ni kikubwa sana, kikubwa sana kwangu. Ndio.
Okay, leo pia katika ahadi ambayo nimetoa ya ticket ya msimu mzima, tukumbuke leo Young Africans ina mchezo dhidi ya Singida Big Stars utakaochezwa Benjamin Mkapa saa 12:15. Tutaanza ahadi yetu leo kwa kumpatia ticket ya mchezo wa leo pamoja na hiyo jezi, ili sasa ile ahadi ya mechi za Yanga za msimu huu zote azipate, inaanza na leo. Kwa hiyo tutamkaribisha leo, lakini pia nimshukuru sana, nimtakie kila la heri kwenye kazi yake. Young Africans ni familia kubwa na tunampenda sana.
Sawa, leo Yanga Sports Club anakwenda kumkaribisha Singida Big Stars Benjamin Mkapa. Ofa yako inaanza leo ya tiketi.
Ndio. Lazima nitafika nikitoka kazini 12 kasoro. Nitafika kule uwanjani na mechi, kabla mechi nadhani nitakuwa nimeshafika. Goli ya kwanza Aziz Ki, Messi Meusi.
Umempa jina nasikia Messi mweusi jana hii kupitia Mpenja TV. Kwa nini?
Alipoanza Yanga kwanza kucheza alikuwa hajashine vile. Watu walikuwa wanaona oh, watu wameleta bure, lakini wangeona kwa makini wangejua kwamba huyo mtu ana study mpira inavyokuwa, ndio anaweka movement yake. Ndio hiyo.
Kwa hiyo Messi mweusi.
Messi Meusi goli ya kwanza. Goli ya pili mtu anayechomekea Max Nzengeli. Goli ya tatu naweza nikasema anaweka Clement Mzize.
Kwa tatu hizo.
Hawa wachezaji wote sasa hivi they are proud of themselves because they don't know they're behind who is behind them. Nyuma yao ni naweza nikasema Mheshimiwa Engineer Hersi Said, nyuma yao yuko yeye, kila tuseme hatua kwa hatua nyuma yake yupo, ndio maana wako hivyo. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, he is the best best best. Anajua kulinda timu yake vipi. Ile mtoto mfupi, wonder kid. He's a wonder kid.
Dennis Nkane.
Dennis Nkane. The whole team kwa ujumla, it's a complete team, complete team. Hamna pengo iliyokuwa wazi, pengo zote zimezibwa. Yes.
Sawa, ulishawahi kuwa na jezi ya Yanga
Ninayo ile blue, ninayo ya msimu huyo.
ya msimu huu?
Ilikuwa kwanza ilipotoka ile saa 12:30. Nilikuwa Jangwani kuchukua ile ticket, t-shirt 40,000 shilling. I paid, I took the t-shirt. Ninayo msimu iliyopita mbili, kijani na manjano. Ninayo zile za ubingwa mara nachukua hiyo. Na juzi nimechukua ya ile t-shirt ya nyeusi, ile ya school ile wanahitaji ile. Yeah. Nimechukua ile. Kila hela nikusanya naweza nikaenda kusema nimenunua vitu vya Yanga. Ninayo kofia ya Yanga, nayo water bottle ya Yanga, ninayo school bag ya Yanga. Sasa nakusanya hela ninunue ile begi ya kusafiri nje. Ile nikisafiri nje mtu anaona kumbe chapa ya Yanga hiyo. Yeah.
Sawa, Engineer Hersi Said, nimesikia hapo jina jipya kutoka kwa Zainab Shabbir, amempa Aziz Ki ambaye watu walimsubiri kwa hamu sana. Funguo zilikuwa zinaning'inia sana ukiingia kwenye mitandao ya kijamii huko, wakawa wanajiuliza ni nani ni nani, lakini hatimaye usiku mkubwa alitua Tanzania. Na wengine wakawa wanasema mbona kama hafanyi vizuri, lakini sasa hivi wanaona kwa kile ambacho anakifanya. Wanasema gari limewaka kweli kweli, wala halifungi breki. Ukisikia majina mapya kwa Aziz Ki, mchezaji ambaye pengine ulihangaika naye mpaka kuweza kumpata kuhakikisha kwamba ametua hapa Yanga Sports Club. Hii inakuwa unajisikiaje kwako ama ina maana gani?
Kwa kweli kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Aziz, amekuja season hii tofauti kidogo na season iliyopita. Expectations zilikuwa kubwa wakati anakuja na amefanya vizuri. Season ya mwaka jana amefanya vizuri, timu imefanya vizuri, kuchukua makombe na yeye ameshiriki kwa kiasi kikubwa. Nakumbuka goli lake katika mechi dhidi ya Club Africain lilitupeleka sisi kwenye makundi ambayo makundi yao finally tukafikia kwenye finali. Ulikuwa ni mchezo mgumu, ulikuwa unahitaji decision ya mchezaji wa juu na alifanya. Goli lake la kuequalize dhidi ya Simba, moja katika magoli bora ameshawahi kufungwa hapa Tanzania. Ni moja katika goli ambalo pia haliwezi kusahaulika, lakini pia ushiriki wake katika season yote iliyopita. Season hii amekuja vingine kwa kuanza vizuri, naweza kusema.
Sasa hivi akiwa anaongoza ufungaji magoli akiwa na magoli 6 na assist kadhaa, lakini pia ameshiriki kwenye magoli kadhaa pia mashindano ya kimataifa ambayo tumepeleka timu yetu kwenye makundi. Amekuwa msaada mkubwa sana. Kitu ambacho nakiona kwa Azizi ni quality ya tofauti sana ambayo anayo, na hiyo tuliona muda mrefu, sio tu wakati akiwa Yanga, kabla hajaja Yanga. Na ni upande wangu ni faraja kumleta mchezaji ambaye ana kiwango cha juu zaidi na anaweza kuongeza thamani kwenye timu yetu, lakini anaweza kuongeza thamani kwenye mpira wa Tanzania. Leo na mchezaji ambaye ni regular anatoka Burkina Faso, mmoja katika timu mataifa 10 bora Afrika. Nimeona kwenye rank ya juzi Burkina Faso alikuwa nafasi ya 10 kwenye rank za national team za Afrika. Kuna mchezaji anatoka kwenye hiyo, na mchezaji huyo sasa hivi ni regular player pia kwenye national team. Mechi ya mwisho ya Burkina Faso ameshinda goli 2-1 dhidi ya Mauritania, kafunga goli 1 na ka-assist goli 1. Unaweza kuona mchango mkubwa wa mchezaji huyo. Kwa hiyo kwangu ni faraja, kwa uongozi wangu ni faraja kuwa na wachezaji wa quality hiyo ya juu, lakini ni faraja zaidi kwa kuwa na kikosi ambacho kina wachezaji bora wengi. Ukimzungumzia Aziz peke yake utakuwa unakosea sana. Squad ya sasa hivi ya Yanga inabeba kila aina ya mchezaji. Tunazungumzia goalkeepers, defenders, wachezaji wanafanya vizuri sana. Ukija kwenye midfield ndo kabisa hapo nafikiri ni baba wa viungo. Tazama Young Africans viungo waliokuwa nao, kila aina ya kiungo utampata. Taka kiungo ambaye anaweza kufunga free kick utampata. Taka kiungo ambaye anaweza kucheza kwa maana ya passing and ability ya kucheza vizuri utawapata. Ukitafuta kiungo ambaye ana ufundi wa kuingia, kupiga chenga, kushoot utampata. Ukija kwenye kiungo mkabaji huko ndo kabisa. Kwa hiyo we're very proud na timu yetu jinsi tulivyoisuka, na nitoe kongole pia kwa head coach Gamondi jinsi anavyotengeneza kikosi chake vizuri na kutafuta. Kitazama ile mechi ya juzi na Azam, huku hakukuwa kuna winga hata mmoja kwenye kipindi cha kwanza. Kulia alikuwa anacheza Pacome, kushoto anacheza Aziz, baadaye wana alternate. Hakuwa kuna mtu wa kukimbia pembeni kabisa. Pasi zilikuwa zinapigwa pale kwenye box tu pale. Na huo mfumo ni mfumo kidogo umekuwa ni mgumu kwa watu wengi kuweza kuzuia, kwa sababu una watu. Zungumzia midfield, kuna Aucho, kuna Mudathir, kuna Max, kuna Pacome, kuna Aziz. Watu watano wote wanacheza kwenye kiungo. Maana yake ni squad ambayo ina kila aina ya wachezaji. Hapo bado hujazungumzia kuhusu other positions, fullback zetu, left back, right back, jinsi gani wanaweza kuchangia matokeo ya timu. Kwa hiyo nimpongeze coach, lakini pia nipongeze kikosi kizima, jinsi gani kimekuwa na performance nzuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu leo mchezo dhidi ya Singida Big Stars utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tupate matokeo, tuzidi kukaa pale kwenye nafasi yetu.
Zainab ametabiri magoli, kasema ya matatu, kazungumza yeye kishabiki hapo. Amesema kwamba Aziz Ki moja, Max Nzengeli pia, lakini pia Clement Mzize.
Kwa kweli ni yatakuwa matokeo mazuri sana. Tuombe Mwenyezi Mungu inshallah aikubali dua ya Zainab na prediction zake, tupate matokeo ya goli tatu hizo kama alivyozibashiri, tuweze kukaa juu zaidi. Mimi nawashukuru sana Mpenja, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru Mpenja kufanikisha zoezi la Zainab kuja hapa kwenye ofisi yangu na kupata nafasi ya kuzungumza. Bila Mpenja, Zainab asingefika hapa. Angebaki na ndoto yake, angebaki na shauku yake kutakutana na mimi, lakini ingeweza isinifikie. Kwa hiyo nawashukuru Mpenja TV na watendaji wenu wote, lakini kwa kipekee pia nimshukuru Baraka kwa jitihada ambazo amezifanya. Kama alifanikisha furaha ya Zainab, na Mwenyezi Mungu pia awape pia furaha.
Amin inshallah. Sawa, sasa ile zoezi t-shirt. Hersi Said akiwa na shabiki wa Yanga Zainab Shabbir baada ya kukutana leo katika ofisi za Yanga hapa Salamander, anamkabidhi jezi ya Yanga, lakini pia amempa ofa ya tiketi kushuhudia mechi zote ambazo Yanga atacheza kwa msimu huu wa 2023 2024.
Zainab alikuja katika ofisi za Mpenja TV kule Tabata Magengeni akitaka kuonana na Baraka Alson Mpenja, akisema kwamba ilikuwa ni ndoto yake kubwa, lakini pia kuonana na Engineer Hersi Said hakuwa na njia yoyote, na leo tumeweza kukutanisha hapa na amekabidhiwa jezi yake ya Yanga. Hapo ndicho ambacho tumekiona hapo, na sisi ni Mpenja TV. Kuna kusainiwa pia eh? Sawa, Engineer Hersi Said ana sign jezi ya Zainab Shabbir. Ni jina hilo linaandikwa hapo. Mimi ni Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junrey, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate, kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza.
Furaha kubwa niliyokuwa nayo jezi, furaha kubwa nilikuwa nayo kwa sasa hivi jezi unayopata na imesainiwa na mwenyewe, the backbone of Yanga.
Ngoja kidogo.
I can say the backbone of Yanga, nguzo wa Yanga, au kiuno cha Yanga. Ni kitu kikubwa sana kwangu, kikubwa sana kwangu. Nashukuru, nashukuru sana. Leo nitatamba uwanjani.
Utatamba sana leo.
Nitatamba sana. Nitawaambia mmeniona, mmeniona? Nitawaambia mmefika, mimi nimefika.
Engineer, huu ni mwaka eh?
Ya, nimeweka hapo mwaka.
Lakini namshukuru sana Baraka Mpenja. Yeye ndio anaweza kusema amenifikisha paka hapo. Na Mheshimiwa Engineer Said, umenipa muda na kushukuru sana, na kushukuru shukuru sana.
Karibu sana.
This is my property now.
Sawa, engineer, nimeona umeandika mwaka hapo, umesaini na alikuwa anataka iwe hivyo.
Okay, basi tumefurahi kama alikuwa anataka iwe hivyo. Tunashukuru sana.
Picha moja na mheshimiwa.
Sawa.
Kumbusho yangu nzima ya maisha hiyo.
Ni picha ya kumbukumbu hiyo, Rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said akipiga pamoja na shabiki wa Yanga Zainab Shabbir hapa katika ofisi za Yanga Sports Club Salamander. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na New Truth Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani lakini pia maofisini kutoka Uturuki kuja nchini Tanzania.
All the best.
Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na ofisi, Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana.
Asante, nashukuru, nashukuru sana. Nitachukua salamu zako na nitamwambia engineer atakuja dukani siku akipata muda. Asante engineer, asante. Nitakuona leo uwanjani.
Inshallah.
Mimi nitafika mwisho kwa sababu kwa ajili ya kazi, lakini lazima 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 nitafika.
Sawa. Tiketi zako sasa ndio huyu mama.
Asante sana.
Chukua namba yake,